Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Nilipoapishwa, moja ya kazi kubwa niliyoambiwa na Daktari Samia hadharani ni kuja kuchochea sekta ya utalii katika mkoa wetu wa Arusha. Jambo hili alilitamka hadharani kwa sababu alitaka pia wananchi wajue kwa nini Makonda ametumwa kwenda Arusha. Jambo hili si kwamba halifanyiki, linafanyika, lakini alitaka tuongeze chachu kwa mtoto utalii aliyemzaa mwenyewe kwa kuanzisha Royal Tour na kuifanya dunia kuona na kuendelea kumiminika katika mkoa wetu na nchi yetu, na kutoka kwenye idadi ya wageni milioni 1 na point sasa tunakimbilia kwenye milioni 2 na kuwa na pato letu lisopungua dola bilioni 3, jambo ambalo linaendelea kuvunja rekodi. Nikushukuru CRDB. Nilipokutana na makamanda wa mkoa wa Arusha, kichwani mwangu na moyo wangu ulitamani kuwaongezea vyenzo au vitendea kazi ili nipate nafasi ya kuwalaumu. Mara nyingi tunapenda kuwalaumu watu bila kujua hali walizonazo, bila kujua mazingira ya utendaji wao wa kazi, na bila kujua changamoto wanazozipitia kuwafanya wasifanikishe dhamira na nia njema walionayo. Nimekaa nao kikao na nikawaahidi kwa kujua kwamba usalama ndio fundamental principle namba 1 kumfanya mtalii aje. Yaani mtalii hawezi kuja kwenye mji ambako hapako salama. Na usalama una usalama wa kwake mwenyewe, usalama wa mali zake, lakini usalama wa chakula pia. Unajua watu hawaelewi ya kwamba kwenye chakula pia kuna umuhimu sana wa kuwa na chakula ambacho kinamfanya mtu leo hii mgeni akija akala chakula afu akavurugikiwa asienjoy tour yake, akirudi kule hata simulia wanyama aliowaona, atasimulia taabu na mateso aliyopata. Naweka commitment yangu kama kiongozi kwa champion wa kutafuta vitendea kazi ili tuwe na kila sababu ya kuanza kuonyoshea mikono polisi ya kwamba tumewawezesha na tunawalipa mishahara. Kwa nini uhalifu unaendelea kuwepo? Swali hilo ili tuweze kulijibu vizuri lazima tuwape vifaa vya kutosha. Kwa hiyo kakaangu MD, nilitoa pledge ya kutafuta pikipiki 50. Nikatoa pledge ya kutafuta baskeli zinazotumia umeme 100. Na nikatoa pledge ya kutafuta magari 20. CRDB mmekuwa wa kwanza kunijengea heshima ya safari niliyoahidi kwa makamanda wetu. Kabla ya siku 100 tutakuwa tumeshakamilisha pikipiki, tumeshakamilisha baskeli na tumeshakamilisha magari. Ili sasa kazi ya ulinzi na usalama tubaki tu kuuliza kwa nini tunasikia kuna malalamiko. Hasa hapo tukifika, sura yangu na ya kamanda haitakuwa nzuri. Na bahati nzuri kakaangu Sekelo afahamu tu, nimekulia kambini, alafu kidogo nikapita kwenye mafunzo mazito ya neno la Mungu. Liko andiko linasema hujapewa roho ya uoga bali roho ya ujasiri. Kwa hiyo uoga mimi sina, ili mradi tumekubaliana. Kwa baada hapo utasikia kama kamanda hakuna usalama mtaani, nitamlalua hadharani, kwa sababu nimetoa pledge hadharani na namtafutia vifaa hadharani. Kwa mambo yakienda mazuri nitamsifia. Sasa wale mnaosema sasa unajua hapo inabidi kuwa na hekima, hakuna hekima kwenye ukibaka na mwizi anayeweza kupoteza heshima ya taifa letu. Kwa hiyo ninawashukuru sana CRDB kwa upendo wenu na kwa umahiri wenu.
Leo hii tuko hapa tafanya makabidhiano ya hizi pikipiki, lakini thimu nzima ikiwa ni ile ambayo umeisoma hapa, na ni kuunga mkono jitihada zako ambazo umeongea tangu ufike hapa. Unasema huu ni mkoa wa watalii, unatakiwa mkoa wenye usalama, mtalii akifika ajisikie ana amani, anatembea muda wote. Lakini tunatarajia kwamba wale wanaofanya amani na usalama uwepo lazima wana nyenzo za kutumia kuifanya Usalama uwe sahihi. Lakini tunafahamu utalii ni sekta muhimu sana nchini. Ni sekta ambayo inaenda sambamba na ukuaji wa uchumi wetu, lakini inatangaza jina la nchi yetu huko duniani. Na nimpongeze sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana alipokuja na wazo la Royal Tour. Wengi wanaweza sijue, lakini kwa wale wachache ambao mnapata nafasi ya kusafiri kwenye miadhara mbalimbali, huwezi kutoka bila kusikia Tanzania inatajwa. Ni kutokana na kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais, na Royal Tour imekuwa ni kinara sana na tumepata watalii wengi. Sasa lakini utalii unachangia sana sana, kwa maana katika sekta inayochangia katika uchumi wetu, karibu 25% ya fedha zote za kigeni zinatoka katika utalii. Na tunafahamu fedha za kigeni imekuwa ni changamoto, lakini nchi yetu imeimarika sana, hatukupata msukosuko kama nchi nyingine. Ni kutokana na utalii na sekta nyingine mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jambo la leo ni jambo ambalo la msingi ambalo linaongeza chachu kubwa zaidi ya kuhakikisha kwamba tunaunga mkono jitihada za mkoa, tunaunga mkono jitihada za viongozi wa kitaifa, lakini tunahakikisha kwamba viongozi waliopewa dhamana ya kusimamia usalama wana nyenzo za kisasa za kuleta tija. Benki yetu ya CRDB inatambua hilo, na niseme tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuahidi kwamba huu ni mwanzo. Pamoja kama tulikuwa tukifanya, lakini tupo hapa Arusha kwa mengi.
Asante sana. Kwa namna ya pekee ninamshukuru sana Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, Mheshimiwa Paulo Makonda, lakini pia kwa namna ya pekee nashukuru benki ya CRDB kwa msaada huu ambao wametupatia, na kama mnakumbuka hii ni mara ya pili. Mwaka jana walitupatia pikipiki nyingine 15 na safari hii wametupatia pikipiki hizi 20. Sisi tunasema kwamba kama jeshi la polisi tunaahidi kwamba tutazidi kuimarisha usalama, lakini pia tutatumia vyema nyenzo hizi ili tuhakikishe mwananchi yote wa Arusha, kuanzia yule anayelima, mama anayelima mchicha, mama anayetembeza bidhaa zake, mtu anayefanya shughuli zake, anarudi nyumbani salama, anakwenda salama. Kwa hiyo nitoe salamu zangu mimi kwa wale wachache ambao bado wanaendelea kufanya uhalifu, kwa kweli tutachukua hatua kali, na kama walivyosema kila mtu tutampeleka kwenye nafasi yake. Kwa hiyo nitoe rai kwa watu wa Arusha kwamba waamini kwamba usalama utaimarika, lakini pia kwa kutumia hizi nyenzo ambazo tumepata tunahakikisha tunaimarisha na kuhakikisha mkoa wetu wa Arusha unaendelea kuwa kitalii. Asanteni sana.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.